Karibu Dubai, welcome to Dubai. Nakukaribisha kwa sababu leo ni siku ya pili, niko hapa nikiendelea kuenjoy mazuri na ya kuvutia ya mji huu mkuu wa United Arab Emirates, mji wenye wakazi zaidi ya milioni 3, lakini usahau kwamba huu ni miongoni mwa miji ambayo inavutia zaidi duniani. Kama haitoshi, mji huu ndo mji pekee ambao unamiliki jengo refu zaidi duniani. Mimi naitwa Chris Favors. Karibu Dubai. Kwangu mimi hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kutembelea Dubai. Siku nyingine nitakueleza jinsi ambavyo nimepokelewa airport, masuala ya kupanda treni za umeme. Unajua kwenye airport nyingine tumezoea kuona kwamba ukishuka kwenye ndege basi kuna basi ambalo linakuja linakuchukua pale linakupeleka sehemu ya kutokea ama kwenye geti la kutokea nje. Lakini Dubai iko tofauti, unapokelewa na treni ya umeme. Siku nyingine nitakuja nikueleza hiyo experience, lakini kwa sasa nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo nimekutana navyo Dubai, maeneo ambayo nimetembezwa na nimesema wow, this is the beautiful city. Mji mzuri sana ambao kiukweli kama wewe ni mtalii unataka kupunguza stress, unataka kuja kuenjoy, basi naweza nikarecommend kwamba tembelea Dubai. Kuna vingi sana vya kuvutia ambavyo vitakufanya ufurahie wakati wote ambao utakuwepo hapa, kuanzia barabara, mpangilio wa mji mzima, majengo na mandhari yote kiujumla ya mji huu ni vitu ambavyo vinavutia sana. Tazama video hizi ambazo nimezichukua katika nyakati tofauti tofauti zikionyesha muonekano na uzuri wa mji huu Dubai. Kiukweli ni vitu ambavyo vinashangaza sana. Hali ya hewa ni joto sana, ingawa wazawa wanasema kwamba sasa hivi kidogo imepungua, ila kwa mimi ambaye najua naishi Dar kuna joto, ila hapa kama unaona nalalamika joto ni kali, basi ujue ni zaidi lile joto ambalo tumezoea kulisikia ama kukutana nalo Dar, au sio? Lakini wenyeji wa hapa wananiambia kwamba hapa ni kidogo limepungua. Ningekuja pengine miezi iliyopita ilikuwa noma zaidi. So siku ya kwanza nafika hapa nilipelekwa jangwani, tukaenda huko, tumeenjoy sana kiukweli. Kikubwa ambacho kimefanya nipate raha zaidi ni namna ambavyo hawa jamaa kwanza wanatumia magari aina ya V8 ambayo wanakupeleka nayo huko, lakini namna ambavyo wanayaendesha huku jangwani kuna vile vimiinuko vile, panda shuka panda shuka na nini, una enjoy sana, una feel raha sana, au sio? Ni moja ya experience adimu sana kuwahi kuzipata kiukweli. Kama unataka kujaribu, njoo uone hiki ambacho nakueleza, kwa sababu nadhani ni vitu ambavyo vinafurahisha sana ukiwa hapa jangwani, na imekuwa kivutio kikubwa sana kwa watu wengi. Namna ambavyo hawa jamaa kwanza wana uzoefu mkubwa sana wa kazi yao, the way ambavyo wanaendesha magari kwenye mchanga, it's so fun kiukweli, yani inaburudisha sana.
Sehemu nyingine ambayo nimekwenda na imenivutia sana ni Dubai Frame. Hili ni jengo lenye urefu wa mita 150 na humu ndani kuna mambo mengi sana ya kihistoria, lakini kikubwa na cha kuvutia ni unapanda mpaka juu, yani kuna lift ambayo inakupeleka mpaka juu kabisa kwenye kilele cha jengo, na huko juu kuna vingi sana vya kufurahisha. Kikubwa ni namna ambavyo wametengeneza pale juu kabisa, wameweka glass ama kioo ambacho unapata fursa ya kutembea juu yake huku ukitazama chini kabisa, yani unaona chini, kioo tu ndio kimezuia pale. Kwa hiyo inataka ujasiri kidogo uweze kutembea juu hapo, kwa sababu kama una roho nyepesi hutaweza, lakini at least mimi leo nimejaribu.
Yo, this is Dubai Frame. Bwana, hapa nilipo ni kioo tu kimetenganisha, lakini ukiangalia chini ni umbali wa mita 150. Stop playing, huh? Nataka ujasiri mkubwa sana kutembea juu ya hii kitu. I'm scared, but I have to go because I'm a man, right? This is Dubai Frame. Don't scare me. Yo, yo, yo. Welcome to Dubai. You just look that side. Then you go. Don't look down. You know you see Oh my God. Damn.
Hebu njoo.
You just stand. Bro. What?
Aha.
Hell no. At least I'm trying. Mita 150 urefu wa hili jengo. Hapa nilipo ni top kabisa. So nikiwa hiki ni kioo tu hapa nimekanyaga and then naona chini kabisa. Like kivunjika hiki, I'm gone, I'm done.
Well, sio rahisi sana kwa sababu hapo ni parefu, na ukikaa kwenye hicho kioo ama ukitembea hapo juu kiukweli panatisha ama panaogopesha sana, lakini ni moja ya experience nzuri sana kiukweli kuwahi kuzipata katika maisha yangu. So niko na Sandy all the way kutoka South Africa. Tuzungumzane hapa kidogo naye niweze kupata mawazo yake kuhusiana na kile ambacho ameki-experience Dubai, kwa sababu tumekuja wote kwenye hii tour. Yeye ni mtu wa media kama mimi ambavyo nilivyo, na amekuwa hapa kwenye industry kwa muda mrefu kidogo. Sandy, how you feeling?
I'm feeling good. I'm actually surprisingly feeling good. I'm energetic from earlier.
Oh really?
We've been walking, guys. We've been walking. Yeah.
It's been crazy.
Yeah, 10,000 steps average a day. Yeah.
How do you see the weather in Dubai?
It was actually shocking. I was like expecting it because I Googled it before I left and I was like, 37, it's not too bad. Because back home it's like 30 degrees and I thought 7 degrees I could handle. But I think it's the humidity that makes it very tough. Even from early on, it's hot. From early, early in the morning, yeah.
So we're here for tourism, right? And so far we have seen so many, so many beautiful things in Dubai. What do you have to say about it? Like, how do you find Dubai?
I find it really great. I think the most surprising part is that I was expecting the skyscrapers, I was expecting the development. I wasn't expecting to see a lot of the old Dubai, which has been refreshing, nice to see like the old history, the old sites, the old buildings, to see that some of that is still up and it's not as touristy as I thought it would be. Yeah.
And what about the people?
People are nice, very nice, very much people from all around the world. Yeah, I haven't had any problems yet. Yeah, I think people here in Dubai, I think because you expect foreigners, it's much more welcoming. There's more people who are around the world and who understand everyday struggles. Yeah.
So far we went to Dubai Frame and then to the desert and other places. Which one is your favorite?
Definitely the desert safari. Like that was so fun. It's actually insane how much fun we had. Even in the cars when they were doing, yeah, you did. It was crazy. It was so fun. Yeah.
Anything you have to say to the people who are never, I mean, who have never been in Dubai?
Don't read or Google or like any of the bad stuff or the stereotypes, because you'll be surprised how open-minded the country is. You're surprised at how it's not as strict as you may have thought. It's more open, more accessible to tourists.
And you really can enjoy yourself. It's not like we all have perceptions about Dubai and they're not good perceptions. And you will get here and you'll be like, wow, this is pleasantly surprising. It's enjoyable. It's much less strict as I thought it was. Like, people come here with your couples. Like, it is more like it, you can hold hands, you can hug, calm down. Like, you can do all that stuff in Dubai. So it's much more open society than you think it is.
Not like those misconceptions that are going around the internet and everything, right? So yeah, you should come here and see it by yourself. Dubai is beautiful. Dubai gets so many things to offer to all people who are here for tourism. Bye.
Come in Dubai, and I feel like I have to come back. Come back with hordes of cash, guys. Come back with money. Lots, lots of money, because you're going to need to spend it.
Yeah.
Yeah.
Sure. Thank you so much, Sandy. It was so nice to hear from you.
Yeah, thank you. Definitely need to visit Tanzania very soon.
Of course, you need to. You told me you heard about Zanzibar, right?
Yes, I've heard a lot. So many South Africans visit a lot for holiday, vacations, so I have to come there as well. Yeah.
You need to, and I'll be your host.
Yes. And I'll come and do one proper at a studio, at his studio.
All right. Thank you so much, Sandy. Ukiachilia hapo, tulipata nafasi pia ya kutembelea baadhi ya maeneo mbalimbali ya kihistoria na tukawa na wasaa pia wa kupata chakula cha pamoja na watalii wengine ambao wametembelea hapa kutoka katika mataifa mbalimbali. Wote wamekuja kushuhudia uzuri na mvuto wa Dubai. Wakati tunakula chakula hapo, tumesimuliwa mengi sana, historia na vitu vingine vingi sana ambavyo kiukweli ulikuwa huvijui. Unajua, ukiwa unasoma vitu mtandaoni, kuna wengi ambao wanapata picha tofauti na uhalisia, kwa sababu tumeeleza pia hata hapa namna ambavyo watu wanaandika kuhusu Dubai. Kuna mengi tumekuwa tukisikia kwamba ukiwa Dubai kama umekuja na mpenzi wako labda huruhusiwi kumshika mkono mkatembea barabarani. Huo ni uongo. Tumeambiwa kwamba hicho ni kitu ambacho kinaruhusiwa, hakuna mtu ambaye atakulimit, ila tu kuna yale maswala labda ya kukiss, unajua zile deep kiss na nini kwenye mazingira ya wazi, hiyo ni kitu ambayo hairuhusiwi. So leo hii kupitia story ambazo tumeambiwa, nimejifunza kwamba kuna muda hutaki kuamini kila kitu ambacho unakisoma kwenye internet. Wapo watu wanapotosha ama kudanganya, lakini ukija hapa ama ukiona uhalisia ni tofauti kabisa na yale ambayo yanaandikwa huko kwenye mitandao. Hivyo unafahamu kwamba Dubai sio jambo la kawaida kushuhudia mvua ikinyesha. Hii ni kwa sababu mji huu upo kwenye eneo la jangwa, kwa hiyo hakuna miti, au sio? So ni ngumu sana mvua kunyesha, na tunaambiwa inaweza labda ikanyesha mara 6 tu kwa mwaka. Yani labda umeshuhudia mvua ilinyesha leo, ukaja kuona inanyesha tena labda baada ya wiki kadhaa ama miezi na nini. Sio jambo la kawaida sana kuona mvua inanyesha hapa Dubai. Na tumeambiwa ndo maana wao wana teknolojia ya mpaka kuyagandisha mawingu ili mvua iweze kunyesha. Ingawa wanasema kwamba hii sio 100% kwamba inaweza ikafanya kazi ama ikatokea, lakini wana hiyo teknoloji ya kuweza kugandisha mawingu ili wapate mvua. Teknolojia ambayo mara kadhaa imefanikiwa, ingawa sio mara zote. Nitaendelea kukuletea na kukufahamisha mengi sana ambayo yanavutia hapa Dubai, kwa sababu nina wiki nzima hapa ya kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii hapa Dubai. Make sure kwamba una subscribe hapa SNS ili usipitwe na chochote kile ambacho nitakuwa nakileta kuhusu Dubai kwa wiki hii yote ambayo niko hapa. Welcome to Dubai, habibi.